ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Baada ya kumhamidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba tusaidie na kumuomba tusamehe na kumuomba tuongoe, hakika yule yote ambaye Allah atamuongoa hapana yote ambaye ataweza kumpotoa, na yule ambaye atakayepotoka hapana yote ataweza kumuongoa isipokuwa Allah. Na kushuhudia kwamba Allah hana mshirika, na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake, ni mja wake, bali ni kiongozi wetu, ni mwalimu wetu, ni kigezo chetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehema na amani yeye na familia yake na wafuasi wake na vipenzi vyake na wale wote ambao watafata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Amin, amin. Kwanza kabisa, ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni kama nilivyoihusia nafsi yangu kuwa na takwa. Na mmezisoma aya tatu, aya ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama si mara zote bali mara nyingi akizisoma katika khutba zake za Ijumaa, aya ambazo tulisema na tunasema na usisitiza kusema na kunasihi, kila mmoja wetu anatakiwa azijue, azifahamu na azifanyie kazi. Ndio tafsiri moja katika hiyo inasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, enyi mlioamini mcheni Allah ipasavyo, kuweni na takwa ipasavyo. Maana ni kwa takwa ipasavyo, an ta'mala bima amaraka Allah wa an tajtaniba fima nahaka fi dhahiri wal batin, ni mtu kujitahidi kwa nguvu zake zote na kwa dua zake zote kuyafuata yale ambayo Allah ameamrisha, na kujitahidi kwa nguvu zake zote na kwa dua zake zote kujiepusha na kukataza kwa siri na kwa dhahiri. Anapokuwa mbele za watu anaonekana mtu mzuri, anaongea na watu vizuri, bali anapokuwa na mama yake hamtolei ukali wala ujeuri. Anapokuwa na mke wake na watoto wake, wafanyakazi wake, anakaa nao vizuri, anakuwa peke yake, si mlevi, si mzinifu, si mdhali, si. Anapokuwa mbele za watu na anapokuwa peke yake, basi anajitahidi kuwa katika hali ile ile ambayo Allah ameamrisha katika kufanya mema na kujiepusha na maasi. Tunaomba Allah atujalie katika hao. Upande wa pili wa aya unasema, wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa mnakufa hali ya kuwa na Waislamu. Ukitizama kana kwamba mtu anachagua namna ya kufa.
Msife kana kwamba anachagua, lakini nakusudiwa mtu yoyote yule akijitahidi kuyafanya yale ambayo Allah ameamrisha, akajitahidi kwa uwezo wake kujiepusha na kukataza kwa siri na kwa dhahiri, basi hatokufa isipokuwa atakufa hali ya kuwa ni Muislamu. Na kinyume hayo, mtu yoyote yule anajifanya mbele za watu mtu mzuri, kumbe chini kwa chini ni kazi yake, ni kawaida yake, pengine kudhulumu watu au kula mali za mayatima au kula rushwa au kuzini au katika jambo lolote. Si kama alikosea siku moja au siku mbili, ni kawaida yake. Hatusemi kukosea, hapana katika yetu sisi asokosea kwa siri au kwa dhahiri, dhambi kubwa au ndogo, hapana. Lakini kusudiwa hapa ni kawaida yake, ameweka kimada pembeni, kawaida yake mikopo ya rushwa, kawaida yake mikopo ya riba, kawaida yake kutia majungu. Huyu hata kama mnamwona mtu mzuri hatokufa isipokuwa Allah atamfedhehesha kabla kufa kwake, waliyadhu billah. Na ndio maana katika sura Al-Waqi'a watu ingia motoni wanasema kanu yusirruna ala al-hinthi al-azim, si kama kanu yakhtauna, si kama walikuwa wanakosea, la, yusirruna ni wenye kuendelea kufanya shirki kubwa kubwa na madhambi makubwa makubwa. Kwa mtu yoyote yule ambaye atajitahidi kwa uwezo wake wote kujitahidi kufanya mema na kujiepusha maasi kwa siri kwa dhahiri, anapokosea katika dhambi kubwa au dhambi ndogo, anarudi haraka kwa Allah, lakini haiendelezi, basi Allah atamfisha hali ya kuwa Muislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Baada ya utangulizi huo, wakati Waislamu wanapata tabu sana Makka, wanaonewa kupita kiasi, hawana hata nafasi ya kusali wala kutoa zaka wala wala wala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona bora baadhi yao awahamishe awalete Afrika, ni kabla hijra. Na ndio maana katika historia inasemekana Uislamu uliingia Afrika bali mpaka Zanzibar kabla ya hijra, kwa maana kabla ya miaka 1445. Wakawapeleka Ethiopia, Habasha, wakiongozwa na mtoto wa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Jaafar bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Huyu ni mtoto wa ammi yake Mtume, alikuwa very very intelligent, ana akili sana, hodari wa kuongea, hodari wa kujidefend. Akiongozwa naye, washirikina wa Makka waliposikia kwamba Waislamu sasa wanakimbilia Habasha, Afrika, Ethiopia, ikawahuzunisha kwamba wanawakosa kuwatesa na kuwafanya kutaka wao. Wakakaa kina Abu Jahal, Abu Sufyan, Ubayy bin Khalaf na wengineo, wapeleke watu wawili walikuwa strong kwenda kumconvince na kusema naye Najashi mfalme wa Ethiopia asiwapokee na awarejeshe. Wakachaguliwa Amr bin As radhiallahu anhu hapo kabla ya Muslimu, na Abdullahi bin Rabia bin Mughira al-Makhzumi. Watu hawa walikuwa mahodari sana kuongea, walikuwa very very intelligent, walikuwa wanaweza kuconvince mtu akimwambia, wazungu tena silver tongue, kwamba kumwambia mtu kitu akakubali. Wakawatangulia kina Jaafar bin Abi Talib. Sio hivyo tu, mfalme Najashi alikuwa anapenda ngozi za wanyama, wakakusanya watu wote wenye mifugo chukue ngozi, kila mtu atafika pale wampe zawadi na dhahabu na mingineyo, kumpa rushwa mfalme wa Ethiopia Najashi. Wakalifanya hilo, wakachagulia Sio hiyo tu, wakaambia nasikia wanakuja vijana, kikundi cha vijana ambao taraku dinahu wa dina abaahum wa dinak wajau bidini mubtada. Wanakuja vijana wameacha dini za baba zao na dini za babu zao na dini zao, nao ni kuabudu masanamu Lata na Uzza na mengineo yalikuwa ndani ya Kaaba, yako zaidi ya 300. Kila sanamu lilikuwa na kazi yake, la kuleta mvua, la kuleta mazao, la kuleta hela, kila moja. Wameacha hivi. Haya vile haujaingia kwenye dini yako ya Ukristo. Najashi alikuwa Mkristo. Kwa tunakuomba usiwasikilize wala usiwapokee, naomba uturejeshee. Watu hawa wametokea sana, watakuja kuudhi hapa Ethiopia, mwe hamna raha. Najashi, Mtume alikuwa ashasikia habari zake na alikuwa wahi, alikuwa ni malikun adilun, sio Muislamu lakini mwadilifu. Akamwambia Amr bin As na Abdullah bin Rabia bin Mughira al-Makhzumi, nimekusikia na asante kwa zawadi, lakini itakuwa sio uadilifu walio sio sawa nisiwasikilize. Hii mtu unasoma, anapokuja mtu na kesi, ikiwa rafiki yako, ikiwa mwanafunzi wako, ikiwa mke wako, ikiwa mtoto wako, ikiwa mke wako, huwezi kusikiliza upande mmoja, lazima kusikiliza pande zote mbili. Akaambia lazima usikilize. Kufika akaambia, naam, nasikia mmeacha dini za baba zenu, mmekuja na dini mubtada, dini ya kuzusha, hatujui. Mmeacha, sio Wakristo wala sio washirikina wa Makka. Inakuwaje? Jaafar bin Abi Talib radhiallahu anhu ndio alikuwa mzungumzaji. Tizama, Jaafar anamaliza Uislamu kwa njia fupi, kama paragraph moja au karatasi moja au chini yake, lakini anakusanya kila kitu. Katika hayo ya muhimu zaidi, muamala wako na watu wengine uko vipi? Anaueleza Uislamu, hajamweleza kama tunaomba tusali tu, lakini anaueleza kwa undani, na nani alioleta Uislamu ule na ana sifa gani, na nani aliwafundisha, na nani aliwaambia waache kuabudu masanamu na majiwe, na kwa nini waache. Yule si Muislamu. Ukaambia Qur'ani hapa haithamini, ukaambia Mtume Muhammad hamwamini. Kwa hiyo umwambie kitu ambacho si Muislamu, lakini utamconvince kwamba kweli kwenye haki. Akaambia ayuha malik, ewe mfalme, kunna qauman jahiliya, tulikuwa sisi ni watu majahili, watu wajinga sana. Na'budu al-asnam wa na'kulu maitata wa na'ti al-fawahish wa nusi'u al-jiwar wa naqta'u al-arham. Asema sisi tulikuwa watu majahili, tulikuwa tunaabudu masanamu, hayatufai chochote. La yasma'u wala yughni anna shay'a, hawasikii, hawaoni, hawasaidii kitu, majiwe. Tunaabudu asnam wa naakulu maitata. Isitoshe kazi yetu kula maiti, wanyama wameshakufa, wana maradhi, tunakula. Wa naakulu maitata wa na'ti alfawahish, na kazi yetu kuzini, watoto haramu wako wengi, maradhi yako mingi. Tizama, hajamwambia nini muamala wa Uislamu. Wa naqta'u arham, na jamaa zetu tunawakata, hatujali jamaa zetu wa damu. Wanusibu jiwar, isitoshe tunakaa vibaya na majirani zetu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema malaika Jibril akinihusia kuhusu kukaa uzuri na majirani mpaka nilidhania mwisho ataniambia jirani atakurithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekatazwa na sio kukatazwa kukata udugu, hata amekufanya nini. Si lazima ndugu yako uwe close naye, wewe unafanya biashara au mara, lakini usiukate. Akiumwa mtembelee, akiwa na harusi nenda, lakini si useme naye, huruhusiwi. Madhali ndugu yako damu huruhusiwi. Anasema wanakhta al-arham, tunakata udugu, tunakaa vibaya na majirani. Isitoshe, wayaakulu minna alqawiyu dhaif, anasema kati yetu alikuwa na nguvu anamwonea asiokuwa na nguvu. Madhali ana cheo au ana mali, yuko rahisi. Kwa hiyo tazama alivyomchukua mfalme Najashi katika Uislamu ambao zaidi zaidi ni muamala. Nimesema kwa Kiswahili hapa, ibada zote hizi sala na hija na zaka zinatupelekea kuwa na muamala mzuri. Anasema yaakulu qawiyu minna dhaif. Sasa walikuwa na nguvu anamwonea asiyekuwa na nguvu, anakula mali yake bila shaka. Baada ya mambo yote haya, kuzifanya zina, kukata ujirani, kukata udugu, kula maiti, kuabudu masanamu. Anasema Jaafar bin Abi Talib anasema hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna, mpaka Allah akatuletea mtume kati yetu sisi wenyewe, naarifu nasabahu wa sidqahu wa amanatahu wa afafahu. Anasema akatuletea mtume, sio mtume kawaida, tunajua nasabu yake, baba yake, babu zake, anatoka kwenye very very good family, family nzuri. Wa sidqahu, na ukweli wake, hajawahi kusema uongo, hamna mtume aliyewahi kusema uongo. Wa amanatahu, na amana zake. Wale washirikina wa Makka, jua kwa wakimpinga, amana zao walikuwa wazipeleki kwa washirikina zao, wanaogopa wataibiwa akizika mtume. Na ushahidi wa hayo, siku anahama kwenda Makka, ilibidi amwachie Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, kaka yake Jaafar, azimishe amana za watu. Na ndio maana katika kuingia peponi, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, wataingia peponi sio wanasali tu, amana zao na ahadi zao wanazitekeleza. Tunajua amana yake, sidqahu, nisba kwanza familia yake, ukweli wake, amana yake, wa afafahu, na kujizuia kwake kwa maasi. Anajizuia, hana maasi anafanya katika yote tunataja hanalo. Asema fadaana, akatulingania katika nini? An na'budu Allah wahdahu wa la nushrika bihi shay'an. Asema tumwabudu Allah peke yake wala tusimshirikishe kitu kingine. Wa nakhlau, na tujinyoe, ma kana ya'budu nahnu wa abauna min al-ahjar wal awthan. Anaambia vile vile akatuamrisha tujinyoe katika yale ambayo waliokuwa wakiabudu sisi na baba zetu katika mawe na masanamu ambayo hatufai chochote, hatufai chochote, mawe na masanamu. Baada yote haya aliyofanya, anasema isitoshe, wa amarana bisidqi alhadith wa silatu arrahim wa adai al-amana wa kaff an al-maharim wad-dima. Sasa akatuamrisha bisidqi alhadith, kusema ukweli, wa adai al-amana, na kuzitekeleza amana. Leo tunajiita Waislamu wengi, tunasikitika kusema hapa, society zetu zimekuwa na uadui, Zimekuwa na mabalaa, zimekuwa kwa sababu hamna ukweli ndani yake. Kila mmoja muongo kwa mwenzake, hapana amana. Mtu ataachiwa duka la mtu, ataachiwa kampuni, ataachiwa amana ya mtu, ataiba, atakhini, hawezi kujizuia. Anajua kitu hawezi kukifanya, anasema insha Allah nitakifanya. Anatumia mashiatillah katika kusema uongo wake. Anakwama na mtu, gari ya mtu, pesa za mtu anazitumia. Sio Islam, sio Islam kabisa. Wala asidhanie mtu kwamba anasali, anatoa zaka, anakwenda hija, atakuwa anasema uongo mpaka kufa kwake, amana si ataingia peponi. Asidhanie. Dhambi hizi kubwa kubwa zaidi kweli kweli, kwa sababu laanatullah ala alkadhib, Allah anawalaani kwa maana hawapi rehma. Yatrudunahu min rahmatillah fi dunya wal akhirah, atamtoa mtu katika rehma zake duniani na akhira. Na vile vile wasiotekeleza amana hawaingii katika sifa wataingia peponi, hawaingii. Anasema kana mtu akamwambia, akatuamrisha bisidqi alhadith, kusema ukweli, wa adai amana, na kutekeleza amana wake zake, wasilati rahimi, na kukaa kuziunganisha koo. Tumezungumza sana swala hili. Ndugu yako akufanya kufanya, lakini madhali wa damu, ndugu yako, kaka yako, mwanao, baba yako, shemeji yako, mke wako, usidili naye, si lazima udili naye, lakini angalau salamu iweko, angalau akiumwa mtembelee, akialika harusi nenda. Si lazima afanye biashara au afanye naye mambo yako mengine personal, si lazima, lakini usikate. Sasa wasilatu rahim, akasema sitoshe, wa husni jawab, akatuambia vile vile na kukaa vizuri na majirani. Akatuamrisha tukae vizuri sana na majirani. Wa kafi anil maharimi waddima, akatuamrisha tuache kwanza kufanya mambo ya haramu na kuuana. Aingia Mtume Madina, Aus na Khazraj wauana mpaka aingia Madina. Maka walikuwa waishi kuuana. Sasa hivi watu wanauana kwa sababu ya pesa, wanauana kwa sababu ya madaraka, wanauana kwa sababu ya tamaa za kidunia. So kafu almaharim waddima, tuache kula haramu, walfawahish na zina. Sasa zina imekuwa jambo la kawaida sana. Kuna mtu ananiuliza juzi, nilikuwa shocked, anasema hao maasharati walikuwa tokea 100,000 mpaka 80,000 mpaka 50,000 mpaka 30. Nilipata shock, nikaambiwa 500, 500. Vijana wanakwenda dogo dogo wanalipa 500, 10 shilingi 5,000. Isi ilivyokuwa zina imezidi, na wengi ni wageni kutoka nje, na hapa wapo zina. Na ndio maana inaondoshwa, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah haondoshi neema zilizokuwa na watu mpaka nafsi zao zibadilike katika kufanya maasi. In kunta fi ni'matin far'aha, Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu anasema katika Jaafar bin Abi Talib, ikiwa katika neema ichunge, fa innal maasi tuzilu ni'am, hakika hakika maasi yanaondosha neema. Neema ya siha yatakuondosha neema ya mali, yatakuondosha neema ya mke, neema ya toto, inaparaganya. Allah anaanza kuadhibu hapa hapa duniani kabla akhira. Walanudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbar la'allahum yarji'un. Anaapa na anakisha Allah tutamtia mtu adhabu hapa, adhabu ya kumkabidhi na mali, siha na mengineyo, kabla adhabu kubwa ya jahannam, labda arejee, lakini wengine hawarejei. Kwa hiyo walau rahimnahum wakashafna ma bihim min dhurri lalajju fi tughyanihim ya'mahun walaqad akhadhnahum bil'adhabi, tumetia adhabu, famastakanu lirabbihim wama yatadharraun, hawajarejea wakanyekewa kwa Mola wao. Aqulu ma tasma'un, aqulu ma tasma'un Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi 'allama bil qalami 'allama al-insana ma lam ya'lam wassalatu wassalamu ala khairi anbiya'i wal mursalin. Jaafar bin Abi Talib anajaribu kumconvince mfalme wa Afrika, mfalme Najashi wa Ethiopia, nini dini ya Uislamu inasema, na zaidi amekita kwenye muamala, amekita zaidi kwenye muamala. Bali kuambia tumeamrishwa tuseme kweli, amara bisidqi alhadith wa husni jiwar wa silati rahim. Shawab akamwambia wanahana, akakataza an akli mali yatim, kula mali za mayatima. Leo watu wanaachiwa mayatima na kula mali zao, mtihani kubwa, mtihani kubwa sana. Wa an akli mali yatim wal fawahish, akataza kwenye zina, wa qadhf almuhsanat, na kukaa tukawasingizia wanawake walikuwa hawajazini wamezini. Watu wanakaa mabarazani, wanakaa kwenye WhatsApp, kwenye Twitter, kwenye Facebook, mtu fulani, mwanamke fulani kazini na mtu fulani kasikia, hana ushahidi. Qadhfu muhsanat, moja katika dhambi ambazo Allah anamtia mtu adabu hapa duniani kama akhira ni qaulu zur wa qadhfu muhsanat, kusingizia wanawake wamezini na kusingizia watu uongo. Na Mtume alikataza, na hapa anaelezea wanahana an qauli zur wa qadhfu muhsanat, kusingizia watu uongo na kutoa ushahidi wa uongo na kusingizia wanawake wamezini. Allah anasema katika surati An-Nur, innal ladhina yuhibbuna an tashia al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wa fil akhirah, wale ambao wanapenda kutangaza maovu kwa waumini, Allah anasema lahum adhabun alimun fid dunya, Allah atatia adhabu kali kali duniani, wa fil akhirah, na nyingine akhirah. Na imekuwa jambo la kawaida, mtu fulani kaiba, mtu fulani kazini, mtu fulani hana ushahidi, atamnyamaza kimya. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Hadithi katika Bukhari, amsikia Abu Hurairah Mtume amwenye kuamini Allah na siku ya mwisho kwa watahesabiwa na kila anachokifanya na kila anachokisema, aseme kwa khair, anyamaze, anyamaze. Kauli zur, kusingizia watu maovu imekuwa jambo la kawaida. Wakadhfu muhsanat, unakwenda kuzungumza mwanamke kazini, umemwona. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Nur anasema mtu ambaye amesema mzima, faliyatu bi arba'ati shuhada, waje na wa mashahidi wanne, fa in lam ya'tu bi arba'ati shuhada fa ulaika inda Allahi humul kadhibun. Kama mtu hajaja na mashahidi wanne waadilifu wa kweli mbele ya Allah ni waongo. Unakwenda kwa kadhi, unasema kazini, njoo na mashahidi wanne. Umemwona mkeo kazini, uape viapo vinne vitano, cha tano kama laana Allah ikuangukie. Na mwanamke anaapishwa, akataa, hadhibiwi. Si jambo dogo, hata hawajali. Jaafar bin Abi Talib anamwelezea Najashi, Najashi anamsikiliza kwa makini, anasisimkwa mwili, anaona uadilifu kiasi gani dini hii ipo. Kabla ya kumweleza yote aliyoamrishwa, anasema baada ya kutuambia haya, fasadaqnahu, tukamwamini, waatba'nahu, tukamfuata, wa ahlalna ma ahalla, tukahalalisha yale ambayo amehalalisha, wa harramna ma harrama alayhi, tukaharamisha yale ambayo aliharamisha, wa amarana bisalati wazakati wasiyam, akatuamrisha vile vile kusali, kutoa zaka na kufunga. Faadana qaumuna, anasema watu wetu wakaanza kutufanyia uadui, kina Abu Jahal na Abu Sufyan kabla ya silimu na wengineo.
Na Rabi'a bin Khalaf mwingine, wakaanza kufanyia uadui, wakaharuna, wakatuteza nguvu, wakatuzidi nguvu, wafatanuna fi dinina, wakatufitinisha katika dini yetu, hatufanya kitu. Asema wakhtanaka amma siwak, tukaamua tuje kwako, tuache wengine, wa husni jiwarik, na tukimbilie kwako, wanarju alla nudhlam, na tulikuwa tunategemea kama hatudhulumiwa. Najashi wasikia haya, uadilifu mkubwa kabisa uliowepo katika dini hii. Akamwambia, mnacho kitabu? Akamwambia naam, naam, tunacho kitabu. Unaweza kusomea chochote? Akaambia naam. Akaambia somee kidogo. Jinsi ya Jaafar alivyokuwa na akili, akamsomea Surati Maryam kuanzia mwisho mpaka kuzaliwa kwa Nabii Isa. Anasema faatat qaumaha tahmiluhu, akaja maa Maryam na mtoto amebeba. Qalu ya Maryam kad ji'ti shay'an fariya, umeleta kitu cha kuzua. Ya ukhta Harun, ewe dada wa Harun, ma kana abuki mraa sawi wa ma kanat ummuki baghiya, hajakuwa baba yako mtu mbaya wala mama yako asharati. Fa asharat ilayhi, akatoa ishara Maryam kwa Nabii Isa mdogo. Waqalu, wakasema kaifa nukallimu man kana fi lmahdi sabiya, vipi tutamsemesha mtoto mdogo? Allah kwa uwezo wake, kwa ajabu, Nabii Isa akasema mchanga, qal inni abdullah, mimi mja Allah, atani alkitab, amenipa kitabu, wajaalani nabiyya, na kanijalia nabia. Najashi akaanza kutokwa na machozi, asema mpaka ile ndevu zake zikaroa na mawaziri wake wote wale, alivyoelezwa kuzaliwa kwa Nabii Isa na alivyosema Nabii Isa kwa mdogo, wajaalani mubarakan ainama kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya, na kanijalia mwenye baraka popote nilipo, na akanihusia kwa sala na zaka nitapokuwa hai. Wabarran biwalidati walam akun jabbaran shaqiya, na niwe mwema kwa mama yangu na sio jabari na mtu mwovu. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ab'athu hayya, na kutakuwa na amani siku ambayo nimezaliwa na siku ambayo nitakufa na siku ambayo nitazaliwa. Allah atajalia amani. Dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaq alladhi fihi yamtarun, huyo ni Isa mtoto wa Maryamu, maneno ya haki ambayo nyinyi Wakristo na baadhi ya watu ambao mnashaka nayo. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladi subhana, hakuwa Allah mwenye kuchukua mtoto, hana mtoto, ametakasika. Innama, hakika Allah idha qada amran, akiamua kitu, an yaqula lahu kun fayakun, iwe linakuwa. Najashi akamwendea Jaafar bin Abi Talib, akainuka yeye Najashi akaambia, ma jaaka wa ma jaa Musa bainana wa baina hadha alfarq. Nafikiri kama mtizama the message mtaiona. Akaambia ulikuja na wewe na alikuja na Nabii Musa, tofauti ndogo sana, ni yale yale, karibu ni yale yale. Kaeni Ethiopia in peace as much as long as you wish. Mbona kwenye message nafikiri ile ni katika part of the message ambayo ni best part. Kama nitizama, unajua Kiarabu na kwa Kiarabu na kwa Kiingereza. Akaambia kaeni hapa Ethiopia mnavyotaka kwa salama, kwa salama. Wakakaa pale Waislamu mpaka walipoitwa tena kurudi, ukaenea Uislamu, wakazaliwa watoto wa Kiislamu, wakazaliwa wajukuu wa Kiislamu, wakaenea katika sehemu mbalimbali. Na ndio maana Waislamu wasema wamekuja kabla ya hijra. Hapa kuna ushahidi mbalimbali, kuna msikiti Kizimkazi zaidi ya miaka 1000. Lakini almuhimu nasema nini alichokifanya Jaafar bin Abi Talib ni kuelezea muamala mzuri wa Kiislamu. Uislamu sio kusali tu na kutoa zaka tu na kwenda hija tu na umra. Muamala wako huu ni mali za yatima, usingizie watu uongo, usingizie wanawake uongo, ukae kazini, unajikontroli na mdomo wako, unajikontroli na vitendo vyako. Huu ndio Uislamu, muamala. Adinu muamala, dini muamala. Athqal, kitu ambacho ni kizito, athqalu, kitu ambacho kizito katika yaum alqiyama kutatiwa katika mizani ya mja ni husnu khuluqi, tabia zake nzuri, ukarimu wake, upole wake, ukweli wake, uadilifu wake, mdomo wake anaotumia. Hii ndio tukua nzito. Na aqrab, mtu ambaye atakuwa karibu zaidi na Mtume ni yule ambaye alikuwa na tabia nzuri na atakuwa mbali na tabia mbaya. Kwa Uislamu ni kusali naam, kutoa zaka naam, kwenda hija naam, lakini tabia, tabia, tabia. Lau Jaafar bin Abi Talib angeshindwa kumwelezea uzuri wa Uislamu katika muamala, basi Najashi asingemsikiliza. Lakini alianza kuhusu ibada za ushirikina, akaingia kwenye muamala mzuri, akataza muamala mbaya. Na ndio sisi tuwe hivyo, tuwe ukweli, tuwe tunaweka amana. Life ndogo ndogo sana, tusiwe na tamaa. Inna nafsa la amaratu bisu, nafsi ni kwenye amara bisu. Namalizia kusema mwezi huu ni Ushawwal, kuna sita, kuna funga sita. Mtu afunga siku anazotaka, lakini mtu muhimu afunga, atafunga kasaumu dahri, kama kafunga milele. Muhimu sana kwa wanawake. Kuna confusion, kuna baadhi ya maulama wanashikilia rai moja, rai ambayo wanasema mpaka alipe. Naam, rai moja. Rai ya pili ambayo ina nguvu zaidi kwamba anaweza kufunga sita kwanza, halafu siku anazodaiwa akalipa siku yoyote, kwa sababu sita ni mwezi mmoja tu. Kudaiwa anaweza kulipa mpaka Shaaban. Sio yeye tu alikuwa anaumwa katika Ramadhani, sio yeye tu alikuwa safarini, mwenye safari katika Ramadhani, mwenye kuumwa katika Ramadhani, mwanamke afunge kwanza sita, ndio rai yenye nguvu zaidi. Halafu anazodaiwa ana mwaka mzima kulipa, kwa sababu sita ni siku kidogo tu. Pengine mtu adaiwa 10 na hizi sita zitashindwa, na wengi wanashindwa baadaye, lakini basi afunge sita amalize miezi ijayo, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, mwingine atalipa taratibu. Hii ni rai ya maulama yenye nguvu, muhimu muhimu sana. La pili, kufunga siku tatu kwa mwezi, siyamu thalathatu ayyam fi shahr, siyamu dahr, kufunga mtu siku tatu katika mwezi sasa na kufunga milele. Hadithi sahih ya Abu Huraira imo katika Bukhari. Bi Aisha anasema si kama alikuwa akifunga kila Alhamis na Jumatatu, mara nyingi akifunga Jumatatu na Alhamis, lakini alikuwa hakosi siku tatu katika mwezi, iwe Jumatatu, iwe Jumanne, iwe Jumatano, lakini afunge siku tatu. Ayyamul bayd, mtu japo katika umri wake mara moja azifunge siku za bayd, au siku meupe 13, 14 na 15, ajitahidi. Akifunga mtu Ijumaa ambatanishe na Ijumaa mosi, asifunge peke yake. Jumamosi, Jumapili si vizuri, tuambatane kinyume na ibada za Mayahudi na Manasara. Afunge Jumamosi, Jumapili au Jumapili, Jumatatu. Otherwise anaweza kufunga siku yote. Narudia tena, narudia tena, Abu Huraira, Abu Darda katika vipenzi vya Mtume, masahaba wakubwa, walisisitizwa sana mambo matatu wasiache mpaka kufa kwao: siyamu thalathata ayyamu fi shahr, kufunga siku tatu katika mwezi, wa rak'atay dhuha, kusali raka mbili dhuha ambayo inaanza baada ya ishraq, baada ya kuchomoza kwa jua mpaka kuingia kwa dhuhuri. Dhuha, kuchomoza kwa jua mpaka dhuhuri, asiache. Na witri, witri rakaa moja au rakaa tatu kabla hawajalala, kwa sababu hawa walikuwa wanachoka sana wakisoma sana, kwa sali witri kabla hawajalala. Na inasemekana Abubakar Siddiq juu cha Mungu wake wote akisali witri kabla hawajalala, rakaa moja au rakaa tatu. Mambo matatu haya: kufunga sita au manne, funga sita, kufunga siku tatu katika mwezi, rakaa mbili za dhuha na witri. Hapana, hapana, hapana kitu kilichomwokoa mtu baada ya kufa kwake kama mizani ya mema yake iko nzito. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mizani ya mema yetu nzito na atuwafikishe kila la khairi na kuepusha kila shari.
اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم نسأل اجعلنا من الذين يقولون فيفعلون ويفعلون فيخلصون ويخلصون فيقبلون. اللهم نسألك ما سألك به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم والصالحون، ونعوذ بك ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم والصالحون. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر وأعظم وأعز وأجل، وقوموا لصلاتكم.